La vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni na vitu vya duniani na vitu hadi kule shetani anakokaa kuzimu. Yesu ana jina ambalo linapita majina yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wakati mwingine nia ya Kristo haikuwa kupoteza, lakini watu wengine wanaweza kuona kwamba unapoteza unaposema kwamba mimi ninaenda kanisani, mimi nimeamua kumfuata Yesu. Watu wanaweza kusema wewe umechanganyikiwa, binti mzuri kama wewe, tungeenda disco, tungeenda sehemu fulani, ungefanya hiki na hiki, maisha yako yasingekuwa hivyo. Lakini umeamua, unasema mimi nimekubali kumfuata Yesu. Haujapoteza chochote. Haleluya. Haujapoteza chochote. Ulipoamua kuokoka na kuacha dunia na kuacha mabaya na kuacha dhambi, haujapoteza jambo lolote. Haleluya. Japokuwa watu watasema kwamba umepoteza, watu wanaweza kusema umechanganyikiwa, lakini heshima ambayo Mungu atakupa ni zaidi na zaidi na zaidi kuliko vile ambavyo ungelipata hapa duniani. Haleluya. Akapewa jina mbinguni. Haleluya. Hakupewa jina hili wakati akiwa mbinguni, alipewa jina hili baada ya kuamua kuachana na zile alizokuwa nazo. Biblia inasema Mungu akamwadhimisha, akampa jina. Haleluya. Kule mbinguni, kule alikotoka, akapewa jina jingine kubwa, kwamba kila goti, kila kitu lazima kipigwe mbele ya Yesu, na sio mbinguni tu, na duniani, na sio duniani mpaka kuzimu. Haleluya. Una jina ambalo linatetemesha mbingu, una jina ambalo linatetemesha dunia, una jina ambalo linatetemesha hata kuzimu. Haleluya. Mpigie Bwana makofi, mwambie jirani yako, lina jina ambalo lina nguvu, lina mamlaka juu mbinguni, lina mamlaka hapa duniani, lina mamlaka hata kule kuzimu. Haleluya. Nia ya Kristo. Na mstari wa 11 anasema, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kama Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwanzo alianza, iweni na nia ya Kristo. Iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa ndani ya Kristo, ambaye mwanzo alikuwa yu namna, lakini aliachilia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa mahali fulani namtumikia Mungu, siku moja nikawa nafanya kazi za ni kiongozi mkubwa, ni kiongozi kabisa mkubwa. Kaa siku moja nafanya kazi na chukua viti napanga pale nje, nachukua viti napanga. Watu wakasema huyu jamaa hajitambui bwana. Cheo hicho kikubwa, nafasi kubwa aliyokuwa nayo, lakini anahangaika na viti, vijana wapo. Bwana asifiwe sana. Lakini nilijua nilichokifanya. Haleluya. Haleluya. Nashughulika. Watu wakati mwingine watu wanasema, huyu hajielewi, ni mtu mkubwa sana, asingeweza kufanya kitu kama hiki. Lakini kwa sababu ya Mungu unafanya. Haleluya. Haushikamani nacho. Haleluya. Haushikamani nacho. Nilipofanya wale ambao walikuwa wanasema huyu anafanya kitu hajitambui, Mungu akaniongezea nafasi nyingine. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akasema, hapa huu mtihani umeuvuka, nenda hatua nyingine. Amen. Haikuwa kama ndoto mimi kuwa mchungaji, lakini kwa sababu Mungu aliona kwamba ninastahili, aliona kwamba huyu katika vikwazo hivi amevuka. Na Mimi sishikamani navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sishikamani navyo. Bado nasema hapa ni mwanzo tu, lakini nataka nisonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nia ya Kristo, unamtumikia Mungu, unamwimbia Mungu na watu wanabarikiwa, unahubiri na watu wanabarikiwa, unafanya huduma iliyo kubwa na watu wanabarikiwa. Usiseme hapa ndipo nilipoitiwa na Mungu ndio kaniwekea hapa. Hapana, uone kama huo ni mwanzo. Uone kwamba Mungu ana sehemu kubwa zaidi anakutaka usonge mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio vitu vya kushikamana navyo, ni vitu vya kuviachilia. Unajua kuna vitu vingine vinataka kukung'ang'ania, lakini unaviachia. Haleluya. Kwa sababu una nia ya Kristo. Unasema nina sababu ya kusonga mbele, sitaki vitu hivi vining'ang'anie, sitaki vinishikilie. Unaviachia kama Yesu alivyofanya. Alafu akaendelea, akajitoa, akafanya kana kwamba hana utukufu, akatumika kama hana utukufu, lakini baadaye Mungu akaja akamwadhimisha mno, akampa jina lililo kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wengi na watu wengi wanaishia katika level ya mwanzo kwa sababu wanashikamana na ile level.
Oh yes.
Wanashikamana na ile level. Ukishikamana na ile level hauna fursa ya kusonga mbele, kwa sababu utajiona kwamba mahali hapa ndipo nimefika.
Oh yes.
Kumbe bado hujafika. Amen. Elimu ulionayo, hata kama umemaliza digrii ya kwanza, usiseme mimi nimemaliza. Sema hii ni mwanzo tu, nataka nisonge mbele.
Great.
Amen.
Yes.
Umejenga nyumba ya kwanza, useme tayari nimeshajenga, niko kwangu. Huo ni mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwanzo. Mungu anataka ujenge ya kwanza, ya pili na ya tatu, hata umiliki apartment, kwa sababu Bwana anasema usishikamane navyo. Hiyo ni nia tu kwamba hapa nilipo sishikamane navyo. Nataka nisonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisonge mbele. Tumalizie tusome pale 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 sura ya tatu, sura ya tatu mstari wa 12. Sura ya 3 mstari wa 12. Sura ya 3 wa Filipi sura ya 12.
Nasoma Wafilipi 3:12.
Amen.
Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake limeshikwa na Kristo Yesu. Amen.
Endelea 13.
Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema sijidhani. Paulo alikuwa na nia nyingine kabisa. Anasema hivi, si kwamba nimekwisha kufika. Amen. Au nimekwisha kuwa mkamilifu. La, nakaza mwendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakaza mwendo ili nipate kushika ile ambayo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo. Maana yake anasema nimekwenda Antiokia, nimehubiri, watu wamefufuliwa, vipofu wameona, viwete wametembea. Lakini anasema hivi vitu sio vitu vya kushikamana. Na kaza mwendo. Haleluya. Anasema bado ninasonga. Anasema kwamba ninayasahau, ninayaacha yale nyuma, ninaendelea kuona kwamba bado sina kitu chochote ambacho sijafanya, bado ambayo ninaona kama kazi niliyofanya, watu wanaweza kusema nimefanya kazi kubwa, lakini wanasema mimi ninaona bado sijafanya chochote, bado nina deni katika ufalme wa Mungu, bado nina matumaini kwamba na kazi yangu itasonga, huduma ile ambayo Bwana amenipa itasonga mbele zaidi na zaidi. Haleluya. Anasema na kaza mwendo. Hiyo ndiyo nia ya Kristo ndani yake. Wakati mwingine tunajisahau na kufika mahali ambapo tunasema hapa tumefika. Uwe na mawazo ya kusema kwamba bado nakaza mwendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Una biashara, Una duka, una kioski, una saluni, una pikipiki, una bajaji. Usiseme mimi tayari. Usiseme mimi tayari nimeshafika. Jione kwamba bado. Amen. Jione kwamba bado. Huu ndio nia ya Kristo. Na hata Paulo anasema mimi sijizanii kama nimekwisha kufika, bali nakaza mwendo. Nakaza mwendo ili nifikie kile ambacho Mungu anataka. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Biblia inasema tuwe na nia ya Kristo ndani yetu. Amen. Tuwe na nia ya Kristo. Na kanisa la Mungu mahali hapa, tukisema kwamba bado hatujafika, bado tunataka kusonga mbele, mtajikuta kwamba baada ya miaka 5 mtakuwa mko mbali zaidi ya pale mlipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiseme kwamba tumemaliza, uone kwamba huu ni mwanzo. Uone kama ni mwanzo, useme kwamba huu ni mwanzo. Mungu aongeze. Na Mungu anaweza kuongeza. Kanisa hili linaweza kuwa ni kanisa la watu maelfu na maelfu. Inawezekana. Inawezekana. Hata kama mnasema kwamba hatuwezi kwenda kushoto, hatuwezi kwenda kulia, lakini tuna uwezo wa kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yote yanawezekana. Hakuna lisilowezekana. Yote yanawezekana na yote yako chini ya uwezo wetu, kwa sababu tumepewa jina lipitalo majina yote. Haleluya! Jina hili la Yesu Kristo tunapolitaja mbingu inatikisika, tunapolitaja dunia inatikisika, tunapolitaja kuzimu kunatikisika, kwa sababu tumebeba jina lenye nguvu, tumebeba jina lenye mamlaka. Yote yanawezekana. Tusifike mahali tukasema tumefika, tufike mahali tukasema hapa nilipo bado nasonga mbele. Hebu mpazie Bwana sauti, mwambie Bwana nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Bwana nakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo limetia ufunuo ya kuona kwamba sijafika mahali hapa nilipo, bado nataka nikaze mwendo, bado nataka nifike mahali ambapo Mungu anakusudia. Hebu omba mbele za Bwana, mwambie Bwana nataka kufika mahali pale. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunalibariki jina lako, jina lenye nguvu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka. Asante kwa ajili ya nia hii ambayo ilikuwa ndani ya Kristo, na nia hiyo Bwana ambayo imeiruhusu ingie ndani ya mioyo yetu leo.